Mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu kwenye taarifa zetu hizi za habari za Sema na Citizen. Jina langu mimi ni Mwanahamisi Hamadi na tunaanza na taarifa kwamba gavana wa Migori Okoth Obado ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5. Hii ni baada ya kukaa rumande kwa wiki 3. Jaji Jesse Lesiit hata hivyo amempa Obado dhamana hiyo kwa masharti 6 kando na kutoa wadhamini wawili. Obado ametakiwa kutohitilafiana na mashahidi wakiwemo familia ya Sharon. Obado kadhalika atahitajika kutotoka kilomita 20 nje ya mpaka wa kaunti ya Migori kando na kuwasilisha pasi ya usafiri mahakamani. Jaji Lesiit amempa Obado sharti la kutozungumzia kesi hiyo katika vikao vya kisiasa wala kutohudhuria mahakama. Iwapo atakiuka mojawapo ya masharti hayo, basi atarejeshwa korokoroni. Hata hivyo, mahakama iliwanyima dhamana washukiwa wengine wawili wakiwa ni pamoja na Michael Oyamo. Upande wa mashtaka unapania kuwaita mashahidi 30 wakati kesi itakapoanza kusikizwa mwezi Mei.
Shall not cause an adjournment in this case. Number 2, he shall report once a month to the deputy registrar of this court. Number 3, he shall not go anywhere within 20 kilometers of Homa Bay County boundary on all sides of that county. And you tell me now whether you know where the boundary is. Now, 4, he shall not contact or intimidate, whether directly or by proxy, any of the witnesses in this case, as per the witness statements and other documents that have been supplied by the state to the defense. 5, he shall not intimidate the parents, siblings, or other close relations of the deceased. 6, he shall refrain from mentioning or discussing the deceased or this case in any gatherings or political meetings, whether public or private.